Bado jeshi la polisi limeendelea kufanya operesheni ambazo zimekuwa zikiendelea kufichua baadhi ya matukio ambayo yamekuwa yakifanywa na baadhi ya watu ambao wamekuwa hawana nia njema na taifa. Sasa jeshi la polisi mkoani Morogoro limefanikiwa kumkamata Shabani Hassani Nalioto mwenye umri wa miaka 20, mkazi wa Kivukoni, wilaya ya Kilombero, akiwa na silaha aina ya gobole na maganda 7 ya risasi aina ya shotgun. Tukio hilo lililotokea usiku wa Oktoba 17, 2024 katika eneo la Muhola, wilaya ya Kilombero, mkoani Morogoro. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Alex Mkama amesema mtuhumiwa alikuwa akitafutwa kwa matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwemo pamoja na ujangili. Wakati wa kukamatwa Nalioto alikutwa na nyara mbalimbali za serikali ikiwemo nyara ya kongoni, sikio na mkia wa mnyama tembo. Hii ni sehemu ya jitihada kuzuia ujangili na uhalifu katika mkoa huo. Katika tukio jingine, polisi amemkamata Xavier Gambunje Mnyawanu mwenye umri wa miaka 67, mkulima mkazi wa Uleling'ombe, akiwa na silaha aina ya gobole isiyokuwa na namba za usajili, risasi 13 pamoja na gramu 15 za baruti. Mtuhumiwa alikuwa akimiliki silaha hiyo bila kibali na inadaiwa alikuwa akitumia kwa ajili ya uwindaji haramu. Tukio hili lilitokea Oktoba 19, 2024 asubuhi katika kitongoji cha Ibumu, kata ya Oleng'ombe, wilaya ya kipolisi Luhembe, mkoani Morogoro. Aidha, jeshi la polisi mkoani Morogoro limefanikiwa pia kuwakamata watu wawili, Ramadhani Suleimani Pangala mwenye umri wa miaka 38, mkazi wa Temeke, Dar es Salaam, na Aklei Aloisi Muda mwenye umri wa miaka 52, mkazi wa Manyoni, Singida. Watuhumiwa hao walikutwa wakiwa na nyara za serikali zikiwemo vipande vitatu vya meno ya tembo ambayo ilikuwa yakijaribu kuvisafirisha. Tukio hili lilitokea jioni ya Oktoba 18, 2024 katika kata ya Kasiki, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. Kwa upande mwingine, jeshi la polisi limeendesha operesheni ya kukamata madereva waliofanya makosa hatarishi barabarani. Katika operesheni hiyo, jumla ya madereva 34 waliokamatwa na leseni zao kufungiwa. Kamanda Mkama alieleza kuwa kati ya makosa yaliyopelekea madereva hao kukamatwa, 6 walikamatwa kwa kuendesha magari wakiwa wamelewa, 10 walikamatwa kwa mwendo kasi na hatarishi, huku wengine 18 wakikamatwa kwa makosa mengine ya usalama barabarani. Ezekia Mtwere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.